Sasa isichelewe, maana inakwenda. Zikomo Bado wengine wamechelewa.
Safi.
Sikiliza kionjo. Zikomo Aha.
Safi.
Zikomo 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 Aha.
Safi. Safi. Safi.
Tanzania Aha.
Safi.
Tanzania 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 Aha.
Safi. Safi. Safi.
Samia Wewe.
Safi.
Samia Samia Samia
Safi. Safi. Safi.
Mchengerwa Twende kazi.
Safi.
Mchengerwa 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 Ha.
Safi. Safi. Safi.
Ah, basi Bado hiyo.
Safi.
Ah, basi Ah, basi Ah, basi Sasa awamu hii tulikuwa tunapiga hivi, lakini tuna Kimasai kidogo.
Safi. Safi. Safi.
Haya, twende. Zikomo Wewe.
Safi.
Zikomo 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 Wewe.
Safi. Safi. Safi.
Tanzania Tunakwenda kule.
Safi.
Tanzania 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 Aha.
Safi. Safi. Safi.
Samia Wewe.
Safi.
Samia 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 Wi.
Safi. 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 Wa.
Metisha, karibu. Ni katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa. Ni mwezi wangu wa pili sasa kazini kuanzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuniteua kuwa katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa. Kwa hiyo ninamshukuru, lakini pia naishukuru sana timu nzima ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ikiongozwa na Mohamed Mchengerwa, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, pamoja na Dr. Abbas, katibu wetu wa wizara hii ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa kweli kazi wizara hii inafanya na nyinyi wote ni mashahidi kwamba kila mahali sasa hivi hakuna mtu ambaye hayafahamu sasa hivi wizara hii. Na sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa tunafanya kazi chini ya wizara hii ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa hiyo sisi kwa ujumla wetu wote tunatoa shukrani. Lakini lililotuleta hasa leo ni sisi Baraza la Sanaa la Taifa ambalo tumeona tuwaite wasanii wote. Unajua baraza ndio mlezi wa wasanii. Wewe kama unafanya kazi yoyote ya sanaa, any creativity, any creative work that you are doing, uko kwenye sanaa. Na hapa pia nitumie nafasi hii kuwakumbusha wale ambao hawajajisajili Baraza la Sanaa la Taifa kwamba sisi tunakuhusu. Wengine wakasema kwamba sasa BASATA, jamani, BASATA ipo na BASATA imekuja kivingine. BASATA imekuja kivingine. Tunapenda tufanye kazi na wasanii wetu kwa karibu. Tunafanya kazi wote kwa pamoja. Kwa hiyo Baraza la Sanaa la Taifa, usifikiri kwamba sisi ni kuja kukupa kibali tu cha kusafiri nje ya nchi au unaandaa tukio lako tunakuja kukupa tu kibali inatosha. Hapana, tunataka tufanye kazi kwa pamoja. Kazi hii tukifanya kwa pamoja, basi ndipo tutajenga urafiki wetu wa pamoja na tunaweza kuiendeleza tasnia ya sanaa iendelee kupiga hatua kwenye viwango vya kimataifa. Kwa hiyo Baraza la Sanaa Taifa ndio maana tumeona tufanye kikao hiki badala ya kusikia kwamba Tanzania katika awards hizi nasema Zikomo Africa Awards, Tanzania imeongoza kwa kutoa nominees wengi 80. Sio jambo la kawaida. Sio jambo la kawaida la kulifumbia macho, na sisi kama serikali, Baraza la Sanaa la Taifa, ni lazima tutoke tuweze kuwapongeza wasanii wetu kwamba kazi inayoendelea, kazi mnayoifanya ni kazi kubwa, na pia kuwatakia kila la heri mnapokwenda kule Zambia, basi muweze kuchukua tuzo zaidi ya mwaka jana. Naambiwa mwaka jana Zikomo wa Tanzania 25 walizibeba zawadi. 18, lakini nominees walikuwa 25. Sasa angalia 80 mwaka huu. Kwa hiyo tunategemea zitakuja nyingi na za kutosha. Kwa hiyo niwapongeze sana kuingia kwenye hiki kinyang'anyiro, lakini pongezi haziishii tu pongezi, lakini sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa tunataka tufanye jambo moja, kwamba mtakapokuwa mmerudi, umeshinda haujashinda, lakini baraza litaandaa vyeti vya pongezi kwa kila mmoja wenu, na tuje tuwe na usiku mzuri wa kukabidhiana hivyo vyeti vya pongezi.
Umeingia kwenye nominate. Wale watakaoshinda tutazungumza habari nyingine, lakini tutasema kama umeingia, sisi Baraza la Sanaa la Taifa tunataka tukupongeze. Kwa hiyo mkirudi badala ya hizi awards kumalizika, tutaandaa special day evening ili tuweze kutoa vyeti vya pongezi kwamba tunawajali wasanii wetu na tunawapa moyo, na Baraza la Sanaa la Taifa liko nyuma yenu kila siku. Lakini hatutaishia kuwapongeza tu na vyeti, kwa sababu pongezi zipo, lakini wale ambao wanahisi walikuwa hawajasajili Baraza la Sanaa la Taifa na wenyewe wafike wajisajili. Usajili kama msanii binafsi ni shilingi 40,000 kama msanii binafsi. Lakini kama hauna uwezo pia huwa 40,000, njoo uongee na maafisa wetu. Kama baraza tunaweza tukakupa scholarship fulani ya kukusajili, si ndio jamani? Ili utambulike. Na ni vizuri, sijui kama mnafahamu kwamba wizara hivi karibuni waziri wetu atazindua mfuko wa utamaduni, sanaa na utamaduni kwa ajili ya kuwakopesha wasanii. Sasa moja kati ya vigezo ni kwamba lazima uwe unatambulika na Baraza la Sanaa la Taifa, au unatambulika na Bodi ya Filamu, au unatambulika na BAKITA, Baraza la Kiswahili. Yani hizi taasisi zote ziko. Kwa hiyo ni wakati wako pia wa kujiandaa kwamba kama tunaingia kwenye business, serikali ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan inawapenda sana wasanii na inataka kuwawezesha. Kwa hiyo very soon mfuko utafunguliwa, lakini moja ya vitu ambavyo tutakuwa kwamba uwe angalau unatambulika na taasisi hizi kama alivyosema. Lakini Baraza la Sanaa Taifa sisi ndio walezi wa wasanii wote. Kwa hiyo pia nichukue nafasi hii kuambia wasanii wote ambao bado hawajajisajili na Baraza la Sanaa Taifa, tunawakaribisha. Siku hizi ni very easy. Nenda tu kwenye mtandao utakuta sanaa.go.tz, ingia pale BASATA, Google pale, unafanya kila kitu online. Una dokumenti zako, usajili wako unakuchukua dakika 10, 15, umemaliza, unapata paka certificate yako. Ni dot, siku mambo ya digital tu. Sio tena mpaka uje, ukiingia pale unajisajili vizuri tu bila tatizo. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kama nilivyosema, niwapongeze sana, lakini nichukue nafasi hii pia kuwaomba Watanzania wapige kura kwa wingi, wapige kura kwa wingi ili Watanzania wengi waweze kushinda. Maana hilo ndilo na sisi kama BASATA tunawaombea kura ninyi wote ambao mmetajwa kwenye hizi awards, ili angalau bendera yetu ya Tanzania ikifika kule Zambia tuweze kuipeperusha ipasavyo. Kwa hiyo baada ya kuzungumza hayo ni mafupi, lakini napenda niishie hapo. Kwa hiyo hongereni sana. Mkirudi basi ule usiku wetu na vyeti vyetu vya pongezi Baraza la Sanaa Taifa litaandaa ili muweze kukabidhiwa na ili muendelee kuipeperusha bendera ya Tanzania, sio hapa tu, lakini nchi ya Zambia, na sio Zambia tu, twende ulimwengu mzima. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tuulize swala la mikataba. Lakini Baraza la Sanaa la Taifa tuko kwenye hatua za mwisho. Tumeandaa mwongozo wa maadili katika maudhui ya kazi za sanaa, na mwongozo huu ulikuwa ni maoni ya watu. Maoni yalichukuliwa, yamewekwa pamoja. Kwa hiyo suni huo mwongozo utatoka na tutauzindua rasmi, ambao utakwenda kwa wasanii wenyewe. Mwongozo utakwenda kwenye vyombo vya habari, hata ninyi vitakwenda kwenye radio, kwenye TV channels zote, kila mtu atakuwa ametajwa kwenye huu mwongozo. Kwa hiyo maana yake nini? Kwamba kila mtu anayepokea ile kazi, iwe ya wimbo iwe ya nini, atakuwa amejiridhisha na ule mwongozo kwamba bwana, wimbo kama huu maudhui yake, je, inafaa kupigwa wakati huu au itakuletea picha gani? Kwa hiyo mwongozo uko barabarani. Hata juzi tulivyokuwa Dodoma tumeenda ku present kwenye kamati ya huduma za jamii ya Bunge. Tulizungumza habari hili. Kwa hiyo mwongozo uko njiani utakuja, ambao at least tunaamini kwamba unaweza ukasaidia angalau kila mtu anapokifanya awe anajiuliza maswali mawili matatu. Lakini pia nitumie wakati huu, mimi huwa nazungumza kidogo tu, huwa najaribu kuwapa wasanii kwamba kila msanii swala la maadili linaanzia kwako wewe mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe unayetengeneza hiyo kazi yako ya sanaa. Kabla haijatoka hata kule, unajiuliza maswali mawili matatu tu.
Hivi hiki kitu kikitoka, baba yangu akiona, mama yangu akiona, mdogo wangu akiona, akisikiliza, kiongozi wangu akisikiliza, atatafsiri vipi? Kwa hiyo la kwanza huwa nawaambia wasanii, na wasanii ni wabunifu na wanajua jinsi ya kutumia, jinsi ya kucheza na mistari, wanajua jinsi ya kucheza na videos, wafanye vipi na vipi, Wanajua. Kwa hiyo wao wanatakiwa kuwa ni mabalozi wa kwanza. Na mimi ndo nawaambiaga kwamba kipaji na taaluma katika sanaa, vitu vyote viwili ni muhimu. Ukilirai kwenye kipaji tu, lakini taaluma pia inapatikanika kwa mawanda mapana. Utaenda kwenye short course, unakutana na wasanii wengine wanafanyaje, uzoefu wako katika kazi ya sanaa inakupa pia taaluma. Na unaweza kuwa unajiuliza maswali mawili matatu, kabla sanaa yangu haijaenda kule, walaji wangu wataisikia vipi? Wataitafsiri vipi? You get those answers wewe mwenyewe, basi unaweza ukajirekebisha. Kwa hiyo balozi wa kwanza msanii mwenyewe. Lakini wa pili, hata nyumbani. Kwa swala la maadili ni swala pana. Hata nyumbani mzazi pia yuko responsible kwamba mtoto wangu yuko engaged kwenye sanaa. Sanaa yake anayoifanya ni ipi? Jamani, mambo ya mila na desturi hapa yako vipi? Kwa sababu sanaa, kama ninavyokuambia, sanaa is not just sanaa ni kwamba je, inaweza kuwa sanaa kwako lakini sio sanaa kwangu. Hilo tena jingine hilo. Unaweza ukaamka useme bwana, leo nimetoa bonge la nyimbo. Alafu na wewe unaachia kule nyimbo yako ina distort. Yaani sanaa inakuharibu sekunde, sanaa inakupandisha sekunde. That is art. Now whatever art to you not necessarily is art to me. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kujaribu tu kuwapa changamoto wasanii. Wanapokuwa wanafanya kazi zao, wajiulize maswali mawili matatu. Msanii jiulize. Yaani sio unafanya tu, usifanye fanye. Hii ni sanaa bwana. Umahiri wako uko wapi? Uweledi wako uko wapi? Jiulize maswali mawili matatu kabla hata haijaenda kule. Ukishatoka pale basi inakusaidia wewe moja kwa moja. Kwa hiyo kama BASATA ndio tunajua tunatoa mwongozo uko njiani, lakini huo mwongozo tu. Human being siku zote, na msanii ni mjanja siku zote. Siwezi kutaja zingine, nyimbo zingine zimeletwa hapo juzi juzi, kwamba bwana hizi BASATA mnatakiwa vipi? Hizi hazitakiwi kufungiwa. Na mimi nawaambia BASATA sisi sasa hatuko sisi BASATA kwa ajili ya kumfungia mtu. Sisi BASATA tupo ili tujadiliane. Ndio maana tunataka tufanye kazi na wasanii kwa karibu. Tufundishane, tupeane elimu, tupeane semina, tufanye kazi kwa pamoja ili kuepuka mambo ya kufungia fungia wasanii. Hapana. Sisi BASATA msitutazame tu kama swala la watu wasema hawa jamaa da BASATA watakufungia. Sisi hatutaki kukufungia bwana. Sisi tunataka ufanye kazi upate hela.